Wana wa Israeli waendelee mbele. Na mimi ninasema ya kwamba mbona unalialia kwenye hicho kizuizi cha shetani? Ni kweli amekuzuia, ni kweli una maradhi, ni kweli biashara haziendi vizuri, ni kweli huduma imekaa hivi na vile, ni kweli hujielewi elewi, lakini wewe usilielie, songa mbele. Umeshampata Yesu, songa mbele. Baada ya leo hicho kilichokuzuia hutakiona tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen. Amen. Amen.
Ni nani wewe uwazuie watu wa Mungu wasimfahamu Yesu? Ninakuamuru kwa jina la Yesu upigwe upofu kuanzia sasa hivi. Mahali pale pale akapigwa upofu, akaanza kuomba, sioni njia, naomba mnione, naomba mnisaidie. Ndivyo maadui zetu wanaopingana na wokovu wako, wanaopingana na wokovu maeneo haya, ndivyo tunapoenda kuwapiga upofu kwa jina la Yesu. Wewe hujui, lakini sikiliza neno la Mungu, ndivyo lilivyo. Yesu ni yule yule. Watapigwa upofu, hatapigwa upofu, hawataweza kuwashikilia watu tena wasiokoke. Hii ardhi itazaa watu watakaookolewa, kwa sababu mbingu zimekwisha kuachilia utukufu na mvua ya haki inanyesha kwa ajili ya Yesu Kristo. Itazaa wokovu na haki itachipua katika maeneo haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen.
Kiti cha enzi cha Mungu kinaanza kushusha hukumu, kinashusha hukumu, kinashusha hukumu, kinashusha hukumu, kinashusha hukumu.
Ndio Bwana Yesu. Amen. Ndio Bwana.
Hey, Mungu hukumu, hukumu wale wote waliotesa wana wa Mungu hapa.
Ndio Bwana. Inua mikono yako juu tu. Ndio Bwana Yesu.
Hukumu, hukumu. Hey, Mungu hukumu, hukumu, hukumu hiyo miungu, hukumu hiyo mizimu, hukumu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Ndio Bwana Yesu.
Mizimu inahukumiwa, mizimu inahukumiwa, mizimu inahukumiwa, mapepo wachafu wanahukumiwa.
Ndio Bwana. Umetesa watu wako. Umekandamiza watu wako. Yes.
Hukumu inashuka kwao, hukumu inashuka kwao, hukumu inashuka kwao, hukumu inashuka kwao kwa damu ya Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Hukumu inashuka kwao, hukumu inashuka kwao.
Kwa damu ya Yesu.
Bibi, unaniona eh?
Nakuona nafanya hivi kama kivuli.
Kama matekenya ambao ulikuwa uyaoni.
Eh. Yeah.
Shangilia Yesu.
Amen.
Kwa unapitia
Huku nazidi. Nazidi mwanga.
huku unazidi mwanga.
Eh.
Haleluya, haleluya. Yesu anataka amrejeshe kuona kwake. Haleluya. Alikuwa aoni, sasa hivi anaona, anaona vivuli vivuli. Haleluya.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea! Pokea sight katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Wote semeni asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Amen. Bibi, nitazame. Nitazame. Sasa unanionaje? Unaonaje sasa?
Naona una
Naona ninasimama.
eh.
Shangilie Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaamini Yesu amemrejeshea saiti na kesho atakuja kushuhudia hapa. Haleluya. Mungu akutie nguvu. Amen. Kichwa, miguu, masikio hasikii. TB.
Kwa jina la Yesu Kristo, hakuna neno lolote Mungu siloliweza. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Thank you Lord.
Jina lako Yesu,
Okay, simama.
jina lako
Asante Yesu. Simama, Yesu anakutia nguvu.
Yesu linaweza.
Vaa kanda mbili zako vizuri. Mtoto anapoanza kutembea huwa anasimama na kuanza kukimbia. Haleluya. Amekuwa na shida ya miguu. Yesu Kristo anakusimamisha. Kuanzia leo utatembea kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo afungue pia masikio yako yasiyosikia. Kwa jina la Yesu Kristo, funguka. Ai! Deafness. Mwachilie. We roho ya uziwi, mwachilie right now katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen.
Amen.
Unaitwa nani?
Paulo.
Mshangilie Bwana Yesu.
Amen.
Sema asante Yesu.
Asante.
Mshangilie Yesu wa Nazareth.
Amen.
Nenda, Yesu amekuponya na misiba yako yote. Asante.
Kuanzia leo, kwa kuwa nimefanyika mwana, natangaza rasmi vita yangu na shetani ni vita yako Yesu.
Kuanzia leo, kwa kuwa nimefanyika mwana, natangaza rasmi vita yangu na shetani ni vita yako Yesu.
Kwa kuwa wewe umeshinda na hutashindwa kamwe.
Kwa kuwa wewe umeshinda na hutashindwa kamwe.
Kwa hiyo hakuna vita itakayonishinda kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo hakuna vita itakayonishinda kwa jina la Yesu.
Siko peke yangu, niko na wewe Yesu.
Siko peke yangu, niko na wewe Yesu.
Mshangilie Yesu wa Nazareth.